Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa tena kwa mara nyingine kuja kukuletea taarifa au story ambayo imeweza kushangaza watu wengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mtu amekuwa akishangaa lake, wengine wakasema kwamba kumbe duniani kuna watu wana ubinadamu wa tofauti kabisa na watu wengine ambavyo huwa wamekuwa. Story hii inamuhusu mmiliki wa kituo cha EFM Media, EFM pamoja na TVE, Bwana Francis Caesar almaarufu kama Majizo DJ Majay, ambaye tunamfahamu ni mchumba wa Elizabeth Michael Lulu. Amekuwa ni mtu poa sana. Watu wamekuwa wakimzungumza Majizo kwa namna ya tofauti sana, lakini siku ya leo pia wameweza kumuongezea sifa au kumpa sifa nyingine kusema kwamba Majizo ni binadamu wa tofauti sana, baada ya kuweza kumposti Maulid Baraka wa Kitenge na kumtakia kila laheri katika safari yake mpya ya mafanikio ambayo ameianzisha, tukimaanisha kwamba kuhama katika media yake na kuhamia Wasafi TV, Wasafi Limited, Wasafi FM atakuwa akisikika hapo, lakini pia najua mwisho siku tutaanza kumuona katika vipindi vya michezo vya Wasafi TV. Kama ambavyo unafahamu, siku ya jana taharuki kubwa ilitanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza lake baada ya kusambaa kwa taarifa za mtangazaji nguli wa vipindi vya michezo hapa nchini Tanzania, na kuna mzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge, kila mtu akawa anasema lake. Kitenge amehamia Wasafi, Kitenge imekuwa hivi. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini kama unakumbuka katika story iliyopita tukaja tukakuthibitishia ni kweli Kitenge amehama baada ya kupata taarifa kutoka katika lile gazeti la Sports Extra likaweza kutufahamisha ni kweli wamezungumza na Kitenge. Kitenge akasema amemalizana na EFM, ilikuwa ni siku ya Jumanne, hatimaye ilikuwa tarehe 15 ile siku ya Jumanne mwezi wa 10, akaamua kujiunga na Wasafi Media kuweza, akasema kwamba ameenda kwa face challenge mpya. Na mbali tu na lile gazeti ilikuja kupatikana sauti ya Kitenge. Kama unakumbuka, kuna baadhi ya media walifanya naye interview kumuuliza taarifa hizi ambazo zinasambaa katika mitandao ni za kweli, mbona tunasikia taarifa umehama EFM Media ambao watu tulikuwa tumekuzoea sana kwenye kunyamvua na kunyumbulisha, tunakuona na usomaji wako wa magazeti machachari kweli kweli. Lakini akathibitisha akasema ni kweli nimeondoka EFM na tumeagana. Watu wakamuuliza, je, umeondoka kwa wema? Kwa sababu unajua mtu kumuona ameondoka sehemu nyingine labda kuna magomvi kuna nini. Akasema hapana, nimeondoka, tumeagana vizuri, tumefurahi pamoja. Akasema kama ambavyo najua ni biashara na ni kazi kama kazi zingine, siwezi kujua upande mwingine kama watakuwa wamechukia au itakuwaje, lakini kiukweli nimejiunga na Wasafi Media, sitokuwa peke yangu kama ambavyo aliweza kuorodhesha wale wengine katika gazeti. Akasema nitakuwa niko na Ahmed Abdallah, nitakuwa na Edo Kumwembe, nitakuwa na Yusuf Mkule pamoja na Mwanaidi Suleiman Kiungo Mkata Shombo, ambao tutakuwa tukifanya nao kipindi cha Sport Arena kitakuwa kikirushwa na Wasafi FM. Lakini baadaye nitakuja nikifanya kipindi cha saa 1 la asubuhi, nitakuwa nikisoma magazeti kama ambavyo unafahamu huwa anasoma magazeti, alivyokuwa akisoma magazeti kule EFM kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi. Alikuwa na usomaji wake bwana, anasoma anafanya wewe mwenyewe una enjoy ambaye unamsikiliza. Na katika zile clip ambazo alikuwa akiziposti kule Instagram, ukizisikiliza, ukija kuzitazama unaona da, yani chumvi ni chumvi kweli, kwa sababu anaitwa Maulid Baraka wa Kitenge, ila watu wamezoea kumuita Chumvi kwa AK yake. Na kama ambavyo unajua umuhimu wa chumvi katika mwili wa mwanadamu na katika chakula pia, chumvi ikikosekana tu chakula kinakuwa kibaya, na chumvi ikizidi chakula hakiliki. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho huwa kinatazamwa sana. Chumvi, chumvi, chumvi. I say usicheze na chumvi. Tunaambiwa chumvi ya kuungia chini ni mbaya, chumvi ya kuungia chakula kinapokuwa jikoni ndo chumvi nzuri. Chumvi hii hii ina madini joto ndani yake, itaweza kutufanya miili yetu itakuwa bora zaidi, afya zetu zinazidi kuimarika. Lakini chumvi hii hii ukiitumia vibaya ina madhara pia katika mwili wako. Kwa hiyo hata Maulid Baraka wa Kitenge ni chumvi. Watu wengine wanasema ukimtumia vibaya ana ubaya wake, kwa sababu hata jana kuna stories zilianza kusambaa kwamba oh, Maulid ni mtu fulani muhuni muhuni, ana wanawake wengi. Maulid ana wanawake wawili. Anasemaga kwamba anaruhusiwa hata kuoa wake wanne, lakini ana wake wawili. Na watu wengi wanasemaga kipindi kile yuko Radio 1, alikuwa akisoma habari, basi unambadi wake za watu wanamsaa. Ana usomaji wake wa machachari pia. Ukimtazama tu utaona. Ila mimi sidhani kama eti alikuwa anafanya yeye vile. Unajua mtu akikupenda saa nyingine kama wake za watu ndo wanamfuata. Eti watu wanasema alivunja ndoa za watu. Kama wao ndo walikuwa wanamfuata, kwa nini yana ni wakatae jamani? Nyinyi ndo mkimuona pale kwenye habari za michezo mnamkimbilia. Kwa hiyo yeye kosa lake liko wapi? Umachachari wake wa usomaji uzuri wa habari za michezo na magazeti ndio unakufanya wewe uweze kumfuata. Basi anabidi azidishe, na ndio maana amekuwa mtundu kweli kweli. Akianza kukichambua kama ni kibonzo kitu fulani, unajikuta unakuwa so happy kwa kuweza Kumtazama au kumsikiliza. Sasa watu walikuwa wamezusha mengi sana, na alipoulizwa kwa nini umeondoka akasema no, kama ambavyo niliondoka Radio 1 ndivyo ambavyo nimeondoka EFM. Umeona, kwa sababu niliondoka Radio 1 nikapata kazi EFM, na unajua ni maslahi inaweza kuwa pia EFM walimuongezea mshahara mkubwa, ndio maana akatoka Radio 1 akaenda kukaa EFM kwa muda mrefu. Aya, anatoka EFM anaenda Wasafi FM, ni hivyo kama ambavyo alitoka Radio 1. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Lakini sasa cha ajabu ambacho kimekuja kushangaza watu ni baada ya kuona mkurugenzi wa EFM Media Mr. Francis Caesar maarufu kama Majay au DJ Majizo kumposti na kumtakia kila laheri katika safari yake mpya ambayo ameenda kuianzisha. Watu wakasema mabosi wangapi wanaweza kufanya hii kitu? Ni wachache sana. Mabosi wengi waga wanakuwa wananuna, tena asilimia kubwa anapoona let's say kama hivyo labda Chumvi amehama ameenda media nyingine, unaona bosi ananuna, bosi anachukia. Yani anaona unaendaje sasa huko umeondoka, alafu ukifikiria ni muda ule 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 ambao alikuwa akifanya EFM ndio muda atakuwa akifanya kule Wasafi. Kwa hiyo bosi mwingine angekuwa ni mtu ambaye angechukia, lakini Majizo ameonyesha ubinadamu wa tofauti kwa kuweza kumpost katika Instagram page yake na kumtakia kila laheri katika hicho ambacho ameenda kukianzisha baada ya kuonekana ameenda Wasafi. Na siku ya leo pia Maulid aliweza kuposti baadhi ya picha akiwa na kina Edo Kumwembe, akiwa na Yusuf Mkule wakiwa katika ofisi za Wasafi Media na zingine zikionyesha akiwa na Diamond Platnumz. Sasa Majizo kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Majizo aliposti picha akiwa na Maulid, afu akaandika hivi: umekuwa wakati mzuri sana kwenye tasnia ya habari na burudani, hasa kwa familia ya EFM Radio na TVE, kuwa na mtangazaji na kiongozi wa namna yako Chumvi. Akamtagi pale Maulid akasema, kwa dhati kabisa tunakushukuru kwa mchango wako na matumizi mazuri ya taaluma yako katika kuupasha habari umma wa Tanzania. Miaka 5 kwa EFM naamini ni muda mzuri uliotosha kukujenga, kuwapa hamasa vijana wengi kujifunza vitu vipya na kuwa miongoni mwa timu kubwa iliyofanya taasisi ya EFM na TVE kufika hapa tulipo. Uongozi wa EFM unakutakia kila lenye heri katika mapambano na majukumu yako mapya. Tunaamini hautatuangusha katika utendaji wako kama ilivyo desturi yetu, hatupoi hatuboi. Akawatagi pale EFM na TVE. Watu mbalimbali waliweza kudropisha komenti zao pale, akiwepo mfanyakazi wake anatoka Panga Ima akasema we call it humanity, tunaita hii ubinadamu kwa Kiswahili chake. Lakini tukaona mtu kama Skywalker Sky Tanzania, yeye alicomment akasema nadra sana hii, nafuata nyayo zako. Gardner Bibi alicomment akasema kwamba safi Majizo, huo ndio uungwana na umeonyesha bosi wa kweli anapaswa kuwa hivyo. Mabosi wengine hapo wananuna na kuanzisha bifu isiyo na msingi na tayari mnakuwa maadui. Wewe umetambua mchango wake katika kampuni yako, well done brother. Lakini Swebe Santana ambaye ni mtangazaji wa pale alicomment akasema mkuu, neno lako linatosha. Billy Sepanga yeye alicomment akasema kwamba kikubwa kubwa sana hii kaka yangu. Baba Kiga ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye alicomment akasema hivi ndivyo watu wazima huungana, hongereni sana pande zote, kwani mwisho wa siku tunajenga Tanzania kupitia vipaji vyetu. Akawatagi EFM, akamtagi na Maulid Kitenge. Professor J alicomment ile ya kushukuru. Kuna mtu mwingine comment akasema well done, well done Majizo. Lakini Lulu ambaye ni mpenzi wa Majizo na ndiye ameenda kuchukua nafasi ya Maulid Kitenge alicomment akasema kitu kinachonivutia zaidi kwako kuliko vyote bichwa lako boss, you are mental attractive, akamtagi pale. Lakini Maulid Baraka wa Kitenge mwenyewe alienda akacomment akasema kwamba thank you big boss. Watu wengine wakaenda pale kumpongeza Maulid pia kuonyesha kwamba ameweza kukubali au ameweza kucomment pia pale katika ile post ya Majizo. Kwa hiyo imeonekana kwamba wale watu ambao walikuwa wanasema kuna beef kati yao, ameondoka kwa ugomvi, ameondoka kwa nini, hii haiko hivyo, wameelewana kabisa. Ndio maana Majizo ameweza kumtakia kila la heri katika safari yake mpya ambayo ameenda kuianzisha kuwa chini ya Wasafi Media, chini ya Diamond Platnumz, na watu wengi wamemtakia kila la heri, kumwombea katika safari yake mpya ambayo ameenda kuianzisha. Na tunaona pia Wasafi wameanza mambo yao bwana, tiza kama zote. Kuna kipindi fulani kilikuwa kinaonyeshwa ndani ya SNS chini ya Sky inaitwa Woman Matters, sasa hivi kitakuwa kinaonyeshwa Wasafi TV. Pia inaonekana ni kama vile kimenunuliwa, ingawa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz yeye kuna kitu ameandika, aliposti cover ya wale wanawake waliokuwa wakifanya kile kipindi akiwepo na mke wa Sky na dada mmoja ambaye anafanya kazi na Clouds anaitwa Lilian Mwasha, akaandika kwamba najua unaipenda ila si kama ninavyoipenda mie. Woman Matters, Woman Matters, akamtagi na Lilian Mwasha Antoni, coming soon ndani ya Wasafi TV. Babu Tale akaenda akacomment akasema Wasafi mna mambo jamani mwe. Lakini pia Haji Manara akaenda kusema kwamba ole wako ujitie kujitia utangazaji ndengeles, akaa anamtania pale Tale kwamba sijitie utangazaji. Watu wengi wamepongeza Wasafi kwa kitu hichi ambacho wameanza kuja nacho, na tumeona baadhi ya vitu wameanza kuviposti leo, vitu vingine vingine. Kwa hiyo watu watarajie makubwa kutoka Wasafi na biashara inazidi kukua, competition inazidi kuwa kubwa. Baada ya watu kuona EFM pia wameweza kumposti Harmonize kumwombea kura, watu walijua pia itakuwa Chumvi aliondoka kwa ugomvi, ndio maana EFM wameungana pia kuweza kumposti Harmonize kumwombea kura kama ambavyo Clouds waliweza kumposti Harmonize kumwombea kura. Watu wengine wakasema ni jambo la kawaida sana kwa media kuungana kumtakia msanii heri na kumwombea aweze Aweze kushinda. Kwa hiyo mimi sijui wewe una mchango gani au una mawazo yako kwa upande wako, hebu tuambie unawaza kipi katika hichi na unaonaje hichi kitu ambacho amekifanya Majizo kwenda kwa Maulid Baraka wa Kitenge. Ni mabosi wachache sana ambao wanaweza kufanya hivi. Mabosi wengi wakiona mtu umehama, unaona bosi anakununia, ananuna kabisa, yani anaona yani umeondoka kwangu ambapo ulikuwa ukiniletea wasikilizaji wengi, alafu mwisho siku umehamia sehemu nyingine, unakuta bosi ananuna, anachukia kabisa. Lakini alichokifanya Majizo kimekuwa cha tofauti na watu wengi wameweza kumsifu. Tuambie kwa upande wako unalionaje hili. Lakini pia kama ambavyo unafahamu sasa hivi nafasi ya Chumvi anafanya Lulu. Ila kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba kuna mtu mmoja nguli sana tena mwingine anapikwa, anaenda kutolewa sehemu nyingine, anawindwa, anaenda kutolewa sehemu nyingine, ndio anaenda kupelekwa katika ile nafasi. Kwa hiyo tutazidi kuona mengi, wewe endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu, usikose kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikutakie weekend njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.